Dennis Miskellah, madaktari hawana budi ila tu kushiriki mgomo huo ili kushinikiza serikali kwa madai ya kutoshughulikia matakwa yao. Mapema wiki jana, madaktari hao waliofanya maandamano ya amani jijini Nairobi na katika maeneo mengine nchini walilalamikia kuvamiwa kwa katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah pamoja na kujeruhiwa kwa baadhi ya wengine wakiwa katika maandamano ya amani kuhusiana na matakwa yao. Hata hivyo, kundi la wabunge wa Azimio One Kenya sasa wanamtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu wakidai amefeli kuwafikia makubaliano ili kusitisha mgomo unaonukia madaktari. Wakiongozwa na kiongozi wa chache bungeni Opiyo Wandayi, wamedokeza kwamba waziri wa afya amezembea kazini kwa kukosa kuzungumza na hazina ya kitaifa ili kutoa pesa za kushughulikia ustawi wa madaktari. Muungano huo hata hivyo umetoa tahadhari kuwa taifa linakodolea macho mzozo wa kiafya ambao unaweza kusababisha vifo iwapo matakwa yao hayataangaziwa kwa upesi. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.